Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho mwanadada Tanasha Donna Oketch ameweza kukizungumza kwenye interview ambayo alikuwa anaifanya huko nchini Kenya siku ya jana, na moja kati ya kituo cha habari bwana. Sasa Tanasha amezungumza vitu vingi, amejibu maswali mengi kwa ufasaha.
Yeah.
Tumekwisha kukuletea moja kati ya kitu ambacho alikizungumza kwamba yeye wanasema watu kwamba pasipo Diamond asingetoka, lakini Tanasha akakataa na kusema kwamba hapana bwana, hapana kabisa, kwa sababu Diamond amenikuta mimi tayari nimeanza harakati za mziki, so yeye ameniboost kufika sehemu fulani, lakini si kwamba bila yeye mimi nisingetoka, wenda, lakini Diamond amenikuta nipo kwenye harakati. So aliulizwa swali jingine ambalo Tanasha pia aliweza kujibu kwa akili na maarifa. Unajua mtu hata unapoulizwa swali kwanza akili yako inatakiwa utulie, usikurupuke, ujibu swali kwa maarifa, ujibu swali kwa uelewa, ujibu swali kwa umakini wa hali ya juu.
Usikurupuke. Kwa uweledi wanasema.
So aliweza kuulizwa kwamba watu wengi bwana wanasema sema sana kwenye mitandao kwamba Tanasha alimtumia Diamond ili aweze kupata ustar na kuwa on the top. Unaona zile, yani aliweza kuulizwa swali. Hili swali linatofautiana na swali ambalo pia aliweza kuulizwa kwamba wewe wanasema pasipo Diamond usingetoka kimziki, au sio?
Kimziki maana yake.
Na kuna watu pia wanasema kwamba Tanasha alimtumia Diamond kupata nini? Kupata ustar.
Star.
So aliweza kuulizwa swali na sababu hata pale mwanzo kipindi Tanasha alikuwa anafanya ile interview alikuwa anasema kwamba yeye mwanzo kabisa wa kwake kupatana na Diamond Platnumz ilikuwa ni Mombasa kule, unaona, na baadaye Diamond akawa amem DM, baada ya kumdm akawa amechukua namba yake, akawa amemwomba namba.
Okay. Yep. Yeah.
Baada ya kumwomba namba, Tanasha akawa na sita kutoa namba, na baadaye akaenda kuconsult marafiki zake, akawauliza kwamba bwana vipi, Diamond bwana ni hivi na hivi na hivi na hivi, ameni approach na anataka namba, unacheki vipi nimpe?
Kaelezea ni mpe.
Akasema Diamond mpe namba, kwa sababu ukiwa na Diamond wewe unafanya mziki, Diamond atakusaidia uweze kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine,
Okay. Zaidi. Kwa sababu wewe unapenda mziki.
kwa sababu unapenda mziki. Diamond ni mwanamziki, sio mwanamziki tu wa kawaida, no, mwanamziki mkubwa hapa East Africa. Kwa manake ukiwa naye kwa namna, au ni maneno ya marafiki zake.
Kweli.
Sasa Tanasha anasema alipokuwa anapewa ushauri na marafiki zake kwamba ukiwa kwa Diamond utajifunza mbinu mbalimbali za kuimba mziki, za kuuza mziki wako, kufanya show, nini, kila kitu kwenye mziki.
Yeah. Okay. Yeah.
Na Tanasha sasa baada ya kuzungumza hivyo watu wakanoti kwamba kumbe Tanasha alimtumia Diamond ili aweze kufika sehemu fulani kwenye mziki wake, sehemu ambayo anitaka kwenye mziki wake.
Sema unaitaka.
Maanake Diamond alitumiwa kama daraja na Tanasha hakuwa na upendo wowote. Unaona, so Tanasha baada ya kuulizwa hivyo kwamba yeye bwana hakuwa na upendo wowote kwa Diamond, bali alikuwa anamtumia Diamond ili aweze kupata ustar, ajulikane zaidi, akasema hapana.
Ajulikane zaidi.
Akasema Diamond nilimpenda kwa dhati sana.
Yep.
Na anasema kwamba Diamond mpaka sasa hivi bado nampenda, lakini simpendi kimapenzi. Anasema kwamba anampenda lakini hampendi, asha move on.
Kimapenzi.
Na anasema kwamba kipindi Diamond yupo naye Tanasha, Diamond alikuwa anashika simu ya Tanasha, anaenda popote ambapo anapataka, anakagua, anafanya nini, anafanya nini, anafanya nini.
Yeah. Pataka, anakagua, anafanyeje.
Unajua tena kumbe bwana ustaa huu unatakiwa uwe makini bwana na mwenzako.
Yeah. Yeah, sana.
Kwa maana yake Diamond alikuwa anashika simu ya Tanasha. Tanasha anasema kwamba anakuwa anashika simu yake, anatembea sehemu yoyote ambayo anataka na nini, anakagua kila kitu fresh kabisa. Anasema hajawahi kufikiria kumchiti Diamond kipindi pana Diamond. Na ndio maana hata Tanasha alikuwa anasema kwenye ile interview yake ya kwanza kwamba yeye kipindi anaenda kwa Diamond alienda kwa malengo ya kwenda kutengeneza mji, kuolewa kabisa.
Kuelewa kabisa. Na wala hakuwahi kufikiria mimi hapa naenda kujaribu au naenda kutafuta jina.
Unaona eh?
Hapana.
Hapana. Kwa maana yake alienda kutengeneza mji kabisa kwamba nikifika kwa Diamond tupange mipango, tuangalie biashara za kufanya, tufungue vitu vikubwa ambavyo kwa namna moja nyingine vitakuja visaidie familia yetu kwa baadaye. Kwa maana yake alienda yeye tayari Kashajiandaa kisaikolojia kwamba ya anaenda kuolewa, anaenda kupanga maisha na nini na nini, yani ni mpenzi wa kudumu, kwa sababu anadai kwamba Tanasha alishawahi kuwa katika mahusiano kipindi cha nyuma, bado hajawa na Diamond, na yale mahusiano yake kidogo yakawa yameyumbayumba na nini, so kipindi bado mahusiano yako katika mgogoro, ndo Diamond pap akawa ametua.
Kwa kila kitu kwamba naenda kuolewa na nadumu. Yeah. Akatokea
Kwao na ni kitu kibaya sana, wanawake aga wanashindwa nini cha kufanya, kwamba amegombana na mpenzi wake alafu kuna mwamba mwingine ambaye ana hadhi ya juu kuliko hata mpenzi wake.
mpenzi wake anatokea.
Aisee, mwanaume hapo unatakiwa ujipange muda wote, saa yoyote.
Kwa hiyo lazima kwa hapo mpo kwenye mnasolve matatizo. Alafu inaingia message mimi nakupenda sana, alafu ukicheki ni Diamond Platnumz kweli lili Diamond, alafu bado una solve si ni nini, labda ndio umemkosea mwanamke.
Mm. Mm. Mm.
Mara nyingi waga unapigwa kibuti, alafu unaachwa kwa maumivu makali sana.
Mm.
Ila wakati mwingine tena wanawake waga wana huruma, anaweza kumhurumia yule jamaa kulingana kama ataendelea kuteseka na mlilia anafanyeje.
Mm.
Ndio hivyo bana, ila Tanasha anadai kwamba hayupo kwenye mapenzi na Diamond, anampenda, lakini si kwamba anampenda kama mpenzi wake.
Mm. Mm. Mm.
Dai unajua akisema kama anampenda kama mpenzi inakuwa ni topic nyingine tena, watu wasema kwa bado anamkumbuka.
Mm. Mm.
Hata tu maneno anaweza kubadilisha kwamba mimi nampenda na bado nampenda, lakini sio kimapenzi.
Mm.
Anampenda tu, anampa heshima kama Diamond ashakuwa naye hivyo.
Mm. Ni baba wa mtoto wake na vitu kama vile.
Baba mtoto.
So Tanasha bwana ndo anasema hivyo kwamba yeye hakumtumia Diamond, na right kama angekuwa anamtumia basi hata kipindi ambapo anashika simu yake asingekuwa anamruhusu.
Alikuwa anakataa.
Angekuwa anakataa, angekuwa anasema hapana, kwa sababu anajua kabisa kwamba mimi hapa niko after something, au sio? Kwamba nikishapata kitu fulani mimi na chapa zangu mwendo.
Baada ya kitu fulani naondoka. Yeah.
Lakini anadai Tanasha kwamba yeye pale alienda kwa, alikuwa na mapenzi ya dhati kabisa kwa Mondi, kwa Chibu, na lazima umpende bwana, kwa sababu mtu kama anajiweza kwa kila kitu, so ya nini kukaa tena kuhangaika hangaika? Kwa maana yake hata mwanamke yoyote Diamond akija kukufuata, natumaini hata mwanaume yoyote, si tu Diamond, mwanaume yoyote ambaye ana kila kigezo cha kuwa na mwanamke, ana pesa, ana miradi zake nyingi tu ambazo zinamuingizia kipato na nini, so akimapproach mwanamke yoyote, kutulia waga ni 80%. Labda tu wakute labda na tabia zingine ambazo mwanamke hawezi kuzivumilia, kwa sababu mwanamke anahitaji matumizi, yani anahitaji matunzo ambayo yani matunzo ambayo yanakidhi
Okay. Yaani akitaka kitu fulani, ana shida na kitu fulani.
kwamba nikipata hiki napata na vile, yani kila hitaji lake ambalo yeye analihitaji anatimiziwa kwa wakati.
Anatimiziwa. Yeah.
Mwanamke aga anatulia, aga anatulia.
Yeah, sana. Lakini japo kuna wengine huwa wanasema kwamba mwanamume ambaye ana pesa nyingi alafu hana mke, kwa yani labda ana miaka hata 38, 30 na kitu, 35, alafu ana pesa nyingi, alafu akamapproach mtu anakuwa na wasiwasi, sema, hasa mpaka si hajaoa au tabia yake ni ipi? Unajua kuna wengine wanaogopaga, wanakuwa na zile hofu kwamba huenda huyu hapa atakuwa na tabia za anapenda sana wanawake, anaachana nao au ana nini.
Ya, nilisoma sehemu moja anasema kwamba ogopa sana mwanaume ambaye ana kila sifa ya kuwa na mwanamke yeyote alafu hajaoa.
Unajua sababu kuna wanawake wengi wanaogopa sana hivyo vitu. Kwa hiyo ndio maana kuna wengine wanawake ambao sisi tuseme ni waaja hao, wanatamani sana wakutane na mwanaume ambaye ana upendo wa kweli, alafu waanze ile chini kabisa, waanze kupambana wote si nini. Lakini kuna wengine ambao hawataki kabisa hizo, wanataka wakute kila kitu, package zote ziko full, yani akifika ndani kila kitu kipo na bado una miradi yako, wanataka wengine wa hivyo wapo. Kwa hiyo naye pia Tanasha kipindi anaenda kwa Chibu alifurahia kwa sababu Chibu alikuwa tayari ana jina, Chibu ni mtu mkubwa, Chibu ana miradi yake, Chibu ana rekodi yake, yani kila kitu kiko fresh. Kwa hiyo aliamini kabisa kwamba nikifika pale mambo yangu yatakuwa poa, sitokuwa nahitaji kitu kwa maana yake ni kama ni usanii, yeye ni msanii mkubwa, ni mwenyewe na ndoto za kuimba.
Sitakuwa nahitaji jingine tena.
Kwa maana yake kama kuimba ataimba, tafanyeje, nitafanya kila kitu itakuwa ni poa, na yule atabaki kama mume wangu, maisha mengi yataendelea.
Weka comment yako hapo chini, sitopita nayo na tukuitia tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Alafu